E bwana, hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Lengo la Kamera ya Mwandishi ni kuhakikisha tu ya kwamba kila habari ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia basi tunakufikishia hapo kiganjani mwako. So unachotakiwa kufanya ni kitu hiki kimoja tu, ya kwamba subscribe Kamera ya Mwandishi, turn on notification, kimaanisha kwamba kila kikengele basi kibonyeze, ili habari yoyote ambayo tutakuwa tunakudumbukizia hapa kwenye simu yako uweze kuwa wa kwanza kuipata na kuweza kujua dunia inaendaje, lakini pia je, hapo mtaani kwako kuna kitu gani ambacho kimetokea. Unaweza ukashangaa bwana kwamba kamera ya mwandishi imeweza kumulika katika mtaa wako kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hukijui. So fanya hivyo ili uwe wa kwanza kuweza kujua ni kitu gani ambacho kamera ya mwandishi imekumulikia. Na siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na kuteketea kwa moto ambao umeunguza gesti. Lakini sio kuteketea tu, bali kuna mtu mwingine ambaye ameteketezwa kwa moto. Sasa habari kamili ni kwamba mtu mmoja mkoani Kagera aliyetajwa kwa jina la Neema Bayo ambaye ana umri wa miaka 49 alikuwa ndani ya moja ya vyumba vya kulala wageni, ikimaanisha gesti, ambayo inajulikana kwa jina la Anti iliyoko wilayani Muleba mkoani Kagera. Amepoteza maisha kwa kuteketea kwa moto ulioteketeza nyumba hiyo ambao hadi sasa chanzo chake hakijajulikana baada ya kushindwa kujiokoa. Lakini sasa kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi Revocatus Malimi alifika kwenye eneo la tukio na kupata maelezo ya awali kutoka kwa wahudumu wa hoteli hiyo. Sasa baada ya kupata maelezo hayo, akielezea juu ya tukio hilo, amesema kuwa marehemu huyo alikuwa ni mmoja wa watu watano waliokuwa wamefika kwenye nyumba hiyo ya wageni ambao walinusurika kifo baada ya kujiokoa kufuatia moto huo. E bwana, hiyo ni habari kutoka kule mkoani Kagera, wilaya ile ya Muleba, ambao kama tulivyokuambia hapo kwamba gesti imeweza kuungua moto na wakina Neema alijaribu kujiokoa, lakini Neema aliweza kupoteza maisha kwa moto huo. Wengine waliweza kukimbia, lakini Neema iliweza kushindikana. Sasa sijajua kwamba shida inakuwa wapi hasa kwenye nyumba zetu hizi, au ni kwamba hatufanyii repair mara nyingi, sijajua. Lakini si kwenye nyumba tu, hata katika mashule na sehemu mbalimbali, majengo makubwa na vitu kama hivyo huaga sasa hivi naweza nikasema, au mwaka huu 2021 design kama vinazuka sana hivyo vitu. Sijajua kwamba umakini umepungua au ni kwamba ulinzi katika nyumba zetu hatujaimarisha zaidi, sijajua hilo. Lakini ni vizuri zaidi kama una nyumba yako basi kuweza kufanya repair ikiwezekana kila mwezi, kuweza kujua tatizo ambalo labda lipo katika nyumba yako, ili lisije likaja kukuharimu wewe mwenyewe, eza kukuua au kukuletea majeraha ambayo ya kufanya eza ukawa kilema na vitu kama hivyo. So eza ni mashule, basi tuwe tunapiga hata repair mara nyingi kuweza kuangalia matatizo ambayo yapo, lakini pia hata katika majumba yetu. Lakini pia tunapoenda katika nyumba za wageni na sehemu nyingine tuweze kuwa na umakini basi, lakini wale wahusika nikimaanisha wa hoteli au hizo guest, tuweze kufanya repair vitu vyetu ili tuweze kuwaweka wateja wetu katika hali ya ulinzi zaidi. Cha muhimu ni kwamba tuweze kujiepusha na matukio haya ya moto, kwa sababu moto unaua bwana, so inabidi kuwa makini sana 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 sana. E bwana, hii ni habari ambayo kamera ya mwandishi siku hii leo imeweza kumulikia bwana kuhusiana na mtu kuteketea kwa moto huko gesti ambako ni mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, ndo ambapo tukio hilo limetokea. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Alex Mavindi, ila kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Lengo letu ni kuhakikisha tu ya kwamba hakuna habari ambayo inajiri alafu isikufikie kwa wakati. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kuturn on notification, ikimaanisha kwamba unaminya ile kengele baada ya kusubscribe ili iweze kukuletea taarifa kwa haraka zaidi. Nikutakie siku na wakati mwema, asante na kwa heri.